Kila siku napoamka, napoianza siku mpya, namshukuru Mola kwa kunilinda, nafasi nyingine nikapewa, labda nikijituma nami kwa siku wataletea, nami niwe na vyangu niepuke ya walimwengu. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu hamuishi kusema, nami sijali yenu maneno, mwanadamu amezaliwa anasema. Kukicha ni maneno maneno, wenzangu hamuishi kusema, nami sijali yenu maneno, mwanadamu amezaliwa anasema. Kukosa kitu leo sio tatizo, nikitafuta nitapata kesho, nami nina mia taletea, pamoja na magumu nayapitia.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa MoPossible TV, huko na mimi Moons 96 katika kipindi chako cha Guswa. Siku ya leo tuko maeneo fulani hivi ya Milelani katika kata ya Tunduma, na katika kipindi chetu kama kawaida ni kujitoa kwa ajili ya kuenda kuwaona familia, watoto yatima na watu wenye hali ngumu. Sasa katika siku ya leo tuko maeneo haya ya Milelani, kuna sehemu moja hivi tumekuja kuwashika mkono. Kuna mama ambaye anaishi na watoto wake katika nyumba ambayo unaiona nyuma yangu hapa. Anaishi katika mazingira magumu sana. So kama MoPossible TV ni kiongozana Twins Diba, tumeamua kuja kuwashika mkono watu haya. Nadhani tutaongea nao mawili matatu jinsi wanavyoishi na maisha yao kwa ujumla. Uko na mimi Moons 96 katika MoPossible TV. Usisahau kusubscribe, comment na kushare ili kuweza kupata vipindi vyetu. Ndugu mpenzi mtazamaji wa MoPossible TV, katika kipindi cha Guswa leo hii kama nilivyokuambia, tuko mtaa wa Milelani hapa Tunduma. Sisi kama MoPossible tumeamua tuje kutembelea maeneo haya nikiongozana na wenzangu Twins Diba. Tumeguswa na kwa kile ambacho tulichonacho, tumekuja tuitizame familia hii. Na hapa pembeni yangu upande wa kulia niko na mama mzazi wa familia hii, na upande wangu wa kushoto niko na Adam ambaye anasimama kama baba katika familia hii. Labda tumsikilize mama ana yapi ya kutuambia. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Silia Julius Mgara.
Mgara. We ni Mnyia eh?
Ndiyo.
Mnyia wapi?
Gamba.
Igamba. Mimi mwenyewe pia Mnyia. Mama, hawa ni watoto wako we mwenyewe?
Ndiyo.
Adamu ni mwanao wa kwanza.
Ndiyo.
Sawa, na baba yao yuko wapi?
Bado anakaa Mpande ila aishi sana nyumbani, anashinda vilabuni.
Anashinda virabuni.
Ndiyo, akilewa analala huko huko.
Sasa ilikuwaje nyinyi mkaja mkaishi huku na baba anaishi Mpande?
Tuliachana, maana alikuwa akilewa pombe anakuja nyumbani ananipiga, nakimbilia kwa balozi, anakuja kwa balozi anasema wewe umelaza mke wa mtu. Balozi anasema nataka uue mtoto wa mtu, bora umrudishe nyumbani kama hutaki.
Okay. Wakati huo mlikuwa mnaishi Mpande au?
Pande.
Kwa baada ya kuachana kutoka kule ndo mkaja mkawa mnaishi hapa.
Tukapanga chumba. Wakati huo nimeshanunua kiwanja, ndio nilikuwa na mpango wa kuja kujenga
Mlikuwa mmepanga chumba maeneo gani?
kwa banda mbele hapo.
Ni mtaa huu.
Ndio.
Okay. Kwa wakati huo ukawa umenunua kiwanja hiki ili uje ujenge.
Ndio.
Kwa hapa umehamia mwaka gani au ni lini?
Na miaka mitatu kama sio mitatu minne.
Kwa hii nyumba umejenga mwenyewe
Tulielewana naye kanigeuka. Nikawa nachota maji naloweka udongo namfuatilia, kajenge nimeshachota maji. Akawa anakataa. Mke wake akawa anamwambia wewe nenda kamsaidie. Akawa anakataa, nikaamua mwenyewe kuja kuanza kujenga, maana mwezi uliisha, wakawa wanasema tarehe mwezi wa 8 tarehe 2 uondoke.
kwenye nyumba ambayo ulikuwa umepanga.
Ndio, maana niliomba tu.
Kwa wakati huo kodi alikuwa analipa nani?
Ni mimi, maana nilikuwa nawaambia Bwana wangu amesafiri yuko ziwani, kumbe sina. Maana chumba kupata kazi mpaka useme nina bwana ndio upewe chumba.
Aise, pole sana kwa yote ambayo amekukuta.
Asante.
Kwa hiyo ukaamua wewe mwenyewe kuanza kujenga nyumba yako kwa mikono yako miwili.
Ndio.
Ukajenga mpaka ikasimama. Aise, hongera sana kwa hilo. Maana ni wanawake wachache sana ambao wanaweza wakawa na uvumilivu wa hivyo na moyo wa kufanya kitu kama hicho. Hongera kwa upande fulani, ulinunua wewe kama wewe.
Nilipanga kwa babake huyu ndio nikanunua.
Okay.
Maana nilivyopanga kwake mimi nilijua na mke. Akawa anakuja mwenyewe amenipangisha mle singo. Mimi leo nalala. Ngijua nisingeipokea kodi ya nyumba. Kasema kwa nini naongea hivi? Mimi nakupenda tukage wote. Nikasema basi uonekane nyumbani. Sasa nitaonekana. Ndio kaza naye mtoto huyo. Nimezaa naye watatu, wawili wamekufa.
Pole sana.
Naye ananisumbua sielewi, ndio kama hivi.
Kwa hiyo babake Adam na babake na huyu mtoto ni baba tofauti.
Babake Adam? Ndio babake tofauti.
Kwa Adam ana babake na yule pale.
Yule pale nipangaga hapo jiwe la manga. Ni Mzambia, nikitoka kuchinga huko Zambia ananifuata, simuoni, naingia ndani nakuta tupo naye ndani. Kasema we mimi mbona nimekukatalia? Akasema mimi nakupenda, kage wote. Mimi sikujua kumbe ni mwizi. Aliibaga gari wakamshika. Siku hiyo mimi moyo ulikataa kukaa nyumbani, maana nilikuwa kirudi naanza kupika saa 12 hiyo. Moyo ulikataa, nikagombana, nikasema niende tu kwa jirani kuongea. Kaenda kuongea, kashangaa nakuja na mapolisi wamemkamata. Jirani kanificha, wakawa wananitafuta mapolisi, wanaita, nilisikia. Kakaa kimya, nikasema msiwaambie, mimi sikujua kwani mwizi. Mpaka saizi aliniacha na mimba miezi miwili huyu.
Aise. Kwa hiyo
Mpaka saizi sijawahi muona.
okay. Huyo mwanao anaitwa nani? Maana tunamfahamu Adam peke yake.
Huyu ni Jackie.
Jackie na yule mdogo
Huyo Chris.
Chris.
Ndio.
Sasa wewe unawezaje kuendesha maisha yako hapa na watoto wako?
Mimi sina uwezo, nikifanya kazi sana naumwa, fanya kidogo naacha.
Unasumbuliwa na nini labda?
Mimi nasumbuliwa hapa, siwezi nikaficha dozi na kunywa.
Okay.
Ndio.
Kwa unatumia dozi. Na je, kwa upande wa watoto wamepona?
Watoto wamepona.
Okay, watoto wote watatu.
Ndio.
Sawa. Aisee, pole sana kwa yote ambayo yamekukuta. Na labda Adamu aliacha shule ni lini, mwaka huu au mwaka jana, na sababu zilizopelekea mpaka Adamu kuacha shule?
Aliacha mwaka juzi. Alirudia tena akawa naenda, aliacha mwaka huu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kwa maisha ya kila siku hapo, kula, kuvaa, shughuli zote zinafanywa na Adamu.
Ndio, anakujaga analeta, anasema mama, we kila siku unasema usiende, unanitesa. Mimi nakuja naleta, unakula mboga za majani kila siku, kuletea hata dagaa mama. Akipata ananiletea hata nyama.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni nani ambaye alimpa ushauri huyo Adamu kusema aende mtaani akafanye kazi?
Mi sikumpa ushauri huo. Maana maisha yangu niliyopitia ni magumu, watoto wangu nawaonea huruma. Nasema wapitie wao nipate shida mimi na watoto. Wakikua wanavyoona mimi maisha yangu, wakikua watakuwa na akili. Kweli mwenye akili anafuata vile vile.
Kama huyu namuona ana akili ila bado ni mdogo, utakuta anasema mimi na mama unanikataza lakini nitaenda. Sema usiende. Nahangaika tu, mi bado na uwezo wa kuwalea. Yuko mama unaumwa. Anaenda analeta. Sema asante, ila mimi sikulazimishi, watakuja nikamate. Na mimi hiyo kauli ya usana na utuma hamna. Maana maisha nimepitia ni magumu, lakini mimi naona kama mepesi. Sasa hizi nimejenga na nyumba. Namshukuru Mungu. Ilikuwa ya upanga. Pata shida sana.
Aisee, pole sana. Pembeni yangu nipo na Cecilia J Mgara, kama ulivyoweza kumsikia akitoa maelezo yake jinsi ambavyo anaishi na watoto wake na mazingira aliyopitia mpaka hapa alipo. Nadhani utakuwa umeguswa kama binadamu wa kawaida. Kwa chochote ambacho unaweza kaa uko nacho, unaweza ukajitolea kwa ajili ya kuwasaidia watoto ambao wapo wanaishi na mama yao Cecilia, wakiwepo ni Adam, Jackie na Chris. Hao ni watoto watatu ambao wako katika familia, yani na katika mazingira ambao ni magumu sana. Sasa wewe kama Mtanzania mwenzetu, kile ambacho Mungu amekubariki ukaweza kuisaidia familia hii. Na kama unavyoona pembeni hapa ni Adamu, na huyu ndo anasimama kama baba katika familia hii. Anatoka nyumbani, anaenda anaomba kazi, kama ni kuosha masufuria katika migahawa, kutupa takataka, chochote atakachopata basi ananunua chakula ili kuweza kuleta nyumbani kuweza kula na mama yake pamoja na wadogo zake. Hivyo sisi kama MoPossible katika kipindi cha Guswa tukaona si vema kuja kutembelea mazingira haya ili kwa chochote ambacho Mungu ametubariki ili tuweze kushare. Hivyo tunakuomba na wewe Mtanzania unayetutazama, kwa chochote ambacho utaguswa unaweza kuwasiliana nasi. Mama, una simu?
Simu aliniibia simu.
Wakati huo ndo na Adamu alikuwa anasoma shule.
Aliacha, alipumzika.
Alikuwa ameshaacha shule.
Ndio.
Okay. Na ilikuwa ni kipindi cha sikukuu. Sikukuu gani?
Sikukuu mwaka mpya.
Mwaka mpya.
Yaani mimi mtu akinipa msaada, ningependa mtoto wangu huyu nimuingize shule, nimnunulie sketi, viatu, nimuingize shule.
Jackie. Na kwa upande wa Adamu,
Na Adam niwapeleke pamoja na huyu anaenda naye.
wanaenda shule.
Ndio.
Adamu, njoo hapa, simama tena. Wewe shule unapenda upendi?
Napenda.
Unapenda shule. Unatamani kuwa ukiwa mkubwa uwe nani?
Sielewi.
Uelewi. Unapenda kusomea kitu gani ambacho, somo gani unapenda masomo?
Yote.
Yote unayapenda. Na ulikuwa unafanya vizuri darasani. Hongera. Kwa hiyo kama ikatokea mtu anataka kurudisha shuleni,
Naweza.
utarudi shuleni bila kinyongo chochote na utasoma kwa bidii.
Ndio.
Si unajua elimu ndo kila kitu, elimu ni ukombozi ili uje umsaidie mama na wadogo zako.
Ndio.
Kwa hiyo kama mtu akijitokeza hapa atake kupeleka shule, utaenda shuleni vizuri. Sawa. Ndugu mpenzi mtazamaji wa MoPossible TV, kama ulivyoweza kumsikiliza Cecilia pamoja na Adamu, katika mazingira anayoishi ni magumu sana. Hivyo kwa upande wetu kuna kitu kidogo ambacho tumeguswa nacho ili kuweza kuwaletea kikaweze kusukuma walao siku mbili tatu. Na hivi ni vichache ambavyo sisi tumejaliwa na tumeguswa tukaona tulete katika familia hii. Lakini wewe unaweza kuwa na zaidi au pungufu. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Chochote ulichonacho unaweza kutoa au unaweza communicate na sisi kupitia namba ambazo zinapita hapo chini, kwa sababu mama amesema hana simu kwa sasa hivi. Kwa hiyo unaweza communicate na MoPossible Brand kwa ujumla, alafu sisi tukakifikisha kile ambacho umejaliwa kukitoa. Labda nisiwe mwongeaji sana, tuweze kukabidhi vitu ambavyo tumejaliwa kuvileta kwa siku ya leo. Hapa tuna mchele debe moja, lakini pia tuna sabuni.
Sabuni.
Tuna sabuni mama, kwa hiyo alafu tuna mafuta ya kupakaa ambayo ni cocoa butter.
ambayo watoto watakuwa na wakioga wanapakaa nini na mama mwenyewe. Lakini pia tuna mafuta ya kupikia ambayo yatakusukuma walau kwa siku ngapi hizi za mbele.
Mafuta haya kupikia.
Sawa mama?
Asante.
Pia tulipata kidogo koti lako hili kwa sababu baridi sasa hivi, afu koti una saa.
Koti hilo utavaa
Afu na suruali utamvalisha yule kule, na suruali hana.
Jackie na hii prova
Na iplova utampa huyu plova naona.
huyo mdogo.
Pia tumewaletea nao ndala hizi.
Kuna ndala.
Amin. Mchele huu ambao utawasukuma siku mbili tatu ambao utazidi kwa nani.
Mungu awabariki.
Ungevipokea ndio ungepokea.
Nashukuru sana.
Jackie, njoo.
Mungu awabariki.
Una miaka mingapi Jackie?
Mitatu.
3.
Sema ana miaka 8 saizi.
Ana miaka 8. Jackie,
Eti mnapenda
unapenda shule?
E.
Unatamani kuanza shule?
E.
Kweli?
E.
Kwa hiyo mtu akitokea akikupeleka shuleni utasoma vizuri.
E.
Unapenda shule gani kwenda?
Nataka.
Unaendaga.
unaendaga
Shule gani unapenda uende ukasome?
shule anapenda.
Nitakuwa naenda.
Ungekuwa unaenda. Kwa hiyo sasa soon utaanza kwenda shuleni, sawa? Usijali. Sisi tutakusaidia uende shuleni, sawa? Utasoma vizuri lakini ukienda shule. Kweli.
Kwa watu ambao mnafuatilia hichi kipindi na mnaona mpo Tunduma, mko mkoa wa Mbeya, mpo Tanzania, kwamba kutoa ni moyo. Na sisi tukaona kabisa, mimi na ndugu yangu pale tukaona hawa watu kuwasaidia kama kuwasaidia, zikija mvua hata mara 4 mara 5 ni lazima ishuke chini, ni lazima ianguke, kwa sababu na mazingira. Hata ndugu mtazamaji, mtangazaji utatembelea kuangalia mazingira ya nyumba, choo, kila kitu, uone kitu ambacho tunakimaanisha. Maana ndugu yangu hapa Diba akasema kwa nini huyu wa shule ambaye tumemkuta Adam tumemkuta mtaani, kwa nini tusimpeleke shule? Tukawa tumeacha namba mawasiliano kama kwamba atatutafuta, kwamba ikifika nafasi ya shule inabidi tumnunulie uniform, tumnunulie kila kitu ambacho kinahitajika shuleni. Lakini katika kuwaza hivyo tukawaza tena, tutafanya hivyo kumpeleka shuleni, je, mahitaji ya nyumbani atakayepeleka ni nani? Kwa sababu kama mlivyosikia kwamba mama anaumwa, pia mama ni mwathirika, kwa da inauma sana sana sana, yani kiubinadamu inauma sana kutokana na mazingira ambayo yamepitia mama. Umeona, akaona kila siku anakula mboga za majani ambazo anajilimia limia hapa, kwa kusema mama utakula hizi kila siku, ngoja nitakuwa nakuletea dagaa la nini. Yeye mwenyewe pia akawaza hawezi, akawa ndugu mtazamaji, kwa umri wa mtoto ilikuwa ni ngumu kutoka shuleni akatafuta hela amlete mamake. Ilikuwa ni lazima afanye hiki ambacho amekifanya, kuacha shule ili kulea familia. It's like huyu ni kama baba. Yaani unavyoona anamlea mamake anaumwa. Tafuta hela ya dawa ndo anampa mama. Mama akifika muda kwenda kuchukua dozi, yeye ndo anaenda anatafuta hela, anafanya vibarua, anatoa hela yake mfukoni, anampa mama. Kwa nini mtoto tusiangalie asili yake ni wapi, tujue ukweli wa watu? Kwa ndo kama tumefunga msafara. Kufika ndugu mtazamaji, kiukweli kama mazingira niliposema awali, niliumia sana. Sana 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 sana. Yaani kwa mazingira ambayo anapoishi mtoto nyumba, na the way yeye ni kama baba anamuguza mama yake mwenyewe, yani umri anamuguza mama yake, analeta hela chakula ndani, analeta mchele ndani, yani kila kitu anafanya huduma kama yeye.
Hata hivyo hizi tambi ambazo wamepika leo, mama anasema ndo amewalisha. Ile siku ya Christmas tunamkuta ndo alitoka amenunua zile tambi, amenunua na mboga. Kwa yani kitu ambacho mimi kilinipeni ni ile siku tunashuka na bodaboda, wadogo zake wanamuona, wanamkimbilia kama kipindi sisi tulikuwa tunamkimbilia baba ametoka kazini. Wanamkimbilia, wanachukua vitu kwenye rambo wanaviingiza ndani. Kwa I say mimi sio mwongeaji sana, lakini kwa mazingira ambayo tumemkuta huyu mtoto.
Kwa ndugu zangu, kwa chochote ambacho mtu unacho, Najua tunafanya mengi. Kwa unapokula pilau ya Christmas au ya mwaka mpya unafurahi na familia yako ukiwa ndani. Jua kuna familia zingine hawajui hata Christmas yenyewe. Kuna familia zingine hawajui hata wali ni nini. Kuna familia zingine dagaa ndio nyama kwao. Kwa hiyo tulilitugusa sana hilo swala, lilitupaini sana kwamba sisi tunaishi haya maisha, lakini kumbe kuna watu hata haya maisha hata kwenye akili yao hayapa wazi. Kwa hiyo ilituuma sana mimi na ndugu yangu. Tukamua pekee yetu sisi hatuwezi. Tuna ndugu yetu Mopossible hapa, tukawa tumemshirikisha hili swala. Ila anachomshukuru Mungu, Mopossible ni mtu wa kujitoa sana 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 sana. Yaani tuwezi amini, tumemwambia asubuhi muda huo huo. Yaani muda huo huo huwezi amini, ukipata watu kama hawa sita, yani inakuwa yani sijui hata nisemeje yani. Yaani muda huo huo tunamsimulia tumekutana na mtoto hivi na hivi na hivi. Ametoa pesa yake mfukoni, amesema okay, subiri ni kwanza. Akatuita, mimi nimenunua mchele, nimenunua na mafuta, kwa tuende tukaone watoto. Kiupande wetu sisi kumpa ile taarifa afu kuchukulia kama hivyo ilikuwa kwa ndugu zangu, ningeomba sana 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 michango yenu kwa chochote ulichonacho unaweza kufikisha kwenye studio za MoPossible Africana, au namba zinapita juu na ni chini ya nani hapo, ndio mkachukua hizo namba mkawasiliana na CEO MoPossible mwenyewe, kama kumtumia michango mkamtumia yeye mwenyewe. Pia ningependa kumalizia kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuwasaidia watu kama sio sisi, kama sio nyie. Kwa hiyo katika tunafanya mambo yetu mengi, upo na watoto zako, labda muda huu unaangalia kipindi hiki YouTube, wapi, Facebook, Instagram, labda upo na familia yako, unaona watu familia yako wanakula vizuri wanafanya nini, lakini kuna jamii nyingine, familia nyingine, unavyofanya wewe hivyo wenyewe hawavijui kabisa.
Ndio.
Kuna vyumba vingapi?
Kile chumba cha bati ni singui, jiko inayovuja vuja, napikiaga tu.
Kwa humu ndani unapikia afu kulala mnalala kule.
Ndio.
Okay, sawa. Labda kwa namna nyingine nitoe ushauri kwa mazingira ulionayo mama, na kusema na jinsi unavyoishi na hao watoto, itakuwa haipendezi tena akaja mtu mwingine akakuraghai kwamba mtafanya hiki na hiki na hiki ili maisha yawe hivi. Sasa hivi inatakiwa usimame wewe kama wewe, watizame watoto wako, ujue watoto wako wataishi vipi, wataishia wapi na maisha yao kwa ujumla yatakuwaje, kwa sababu binadamu wa sasa hivi tumebadilika. Mtu anaweza kaja kwa wema ukajua kabisa huyu ni kondoo, lakini kumbe ana nia yake, ana malengo yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi angalia maisha yako wewe na watoto wako na hali ulionayo. Sawa. Kwa hichi kidogo ambacho tulicho nacho tumekileta leo, lakini naamini watazamaji wengi wataguswa, watatoa chochote ambacho walicho nacho. Una chochote cha kuambia watazamaji?
Nawashukuru pia wamenisaidia, wamenipa ushauri. Asanteni ndugu mtazamaji. Sina mengi ya
Kwa chochote ambacho naweza kuambiwa kusaidie nini.
kwa chochote mtakachonisaidia ndashukuru sana.
Kama mlivyoweza kumsikiliza Cecilia Mgala, Cecilia Mgala jinsi alivyoweza kutoa maelezo yake kulingana na mazingira ambayo anaishi.
Ndio.
Hayo ndo machache ambayo umeyasikia kupitia yeye. Kiukweli anapitia mazingira magumu sana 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 sana, na ukitizama na familia ya watoto watatu, na kwa upande mwingine inatia huzuni sana. Si kwamba yeye alipenda awe na maisha haya. Mtazamaji unayetazama MoPossible TV, kwa chochote ambacho utakuwa umeguswa nacho, kuna namba ziko hapo chini, utawasiliana nasi ili kuweza kujitolea kwa kile ambacho Mungu amekujalia.